Oh yes, karibu sana kwenye channel hii ya Mali Production, na kama ndio mara yako ya kwanza kufika kwenye channel hii, na kusihi sana usubscribe, alafu ulike. Unaweza kutoa comment zako kwa ajili ya kutusaidia kufanya kazi iliyo bora zaidi. Comment zako ni muhimu sana. Karibu sana, ni mimi mtumishi wako Apostle Paul Mali, na leo nataka nizungumzie juu ya nia na makusudi ya kanisa. Nia na makusudi ya kanisa, kanisa aliloliacha Kristo, kanisa la Yesu Kristo. Kwenye klipu zangu za mwanzoni nimewahi kuzungumza maneno ambayo yanashabahiana sana na neno hili la kanisa, na nimewahi kuzungumza juu ya kanisa na nikazungumza habari zinazolihusu kanisa la sasa na tafsiri kamili ya neno kanisa. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo nataka nizungumze nia ya Kristo katika kanisa, maana katika mtazamo wangu ninahisi kana kwamba watu waliokabidhiwa wajibu huu mkubwa wa kulitengeneza kanisa ambalo Kristo anasema kwamba yeye atakuja kulichukua kanisa lisilo na mawaa wala kunyanzi, kanisa takatifu, kanisa watu waliojikana, waliojitenga na kila aina yote ya uovu. Nahisi kwamba nia ya Kristo haijapata kufikia wale walengwa ambao wana makusudi au wamepewa wajibu wa kuweza kufikisha ujumbe huu kikamilifu kama Kristo alivyokusudia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kitu kimoja ambacho Biblia au imani hii ya Kikristo inatuonya nacho sana, nahisi ndicho ambacho kimesahaulika kabisa. Yaani kitu ambacho ni hatari katika kanisa ndicho ambacho kimesahaulika kabisa na kimeletwa kwa mfumo kana kwamba ndiyo sera ya kulifanya kanisa kuwa bora. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania, nataka tusome kitabu cha Waebrania 13. Waebrania 13 mstari wake ule wa 5. Acha nikusomee msikilizaji, katika kitabu cha Waebrania. Unisikilize vizuri, sikilize vizuri sana, naomba usiondoke. Sikiliza maneno haya. Biblia inasema, Waebrania 13 mstari wake wa 5. Biblia inasema, sikiliza: msiwe na tabia ya kupenda fedha, msiwe na tabia ya kupenda fedha. Muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe asema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Kwa hiyo hili swala la kupenda fedha au tamaa juu ya fedha ni kitu ambacho tumeonywa kwamba tusiwe na tabia ya kupenda fedha. Lakini unapotazama katika ule uhalisia, kwa sababu mimi kwenye klipu zangu zote najaribu kuleta uhalisia uliopo na neno la Mungu linavyosema. Mimi sijali kwamba uhalisia huu ninautafuta kwa mtume, kwa nabii, kwa mwinjilisti, kwa mwalimu, kwa mchungaji au kwa mtumishi awaye yoyote yule. Nia yangu sio kuutafuta hapo. Nia yangu ni kutafuta uhalisia uliopo katika lile linalojiita kanisa la Kristo na watumishi wanaloliendesha kanisa la Kristo duniani, alafu na Biblia, uhalisia wa Biblia. Sasa Biblia imesema kwamba msiwe watu wa kupenda fedha, msiwe na tabia ya kupenda fedha. Sasa katika uhalisia wa kanisa la sasa, Oh, ninasikitika sana kusema kwamba kupenda fedha na kutafuta fedha kwa nguvu yoyote ile ndicho kigezo cha kuonyesha ukubwa wa kanisa. Sasa usipopenda fedha, hutakuwa na kanisa kubwa. Ndio uhalisia, ndio uhalisia. Ukitaka kuwa na kanisa kubwa, tafuta pesa kwa bidii na kuwa na tamaa sana na pesa, maana kadri unavyokuwa na tamaa na pesa ndivyo utakavyokuwa na kanisa kubwa. Kwa sababu mtu asiyependa fedha, maana yake hapendi utajiri, hawezi kuinamia utajiri, hawezi kuishi kwa kutazamia kwamba pasipo utajiri, pasipo fedha, na sio pesa, fedha ya kawaida, fedha nyingi, pasipo fedha nyingi, basi hakuna mafanikio. Lakini tumeonywa tusiwe na tabia ya kupenda fedha. Lakini watu wa sasa, watumishi wa sasa, kanisa la sasa, kigezo kikubwa cha kuonekana una kanisa umefanikiwa kiroho ni kuwa na fedha. Sasa hapo ndipo kuna wasiwasi, na hapo ndipo wasiwasi ilipo, kwamba kile ambacho tunaonywa tusiwe nacho ndicho kigezo cha kukuonyesha uzito wako, mafanikio yako katika kanisa. Nina wasiwasi, nina wasiwasi kanisa linaenda wapi? Na ndiyo maana katika hii fedha, kwa kuwa tunafahamu kila mtu anapenda fedha, watumishi wanapenda fedha, wapagani wanapenda fedha, watu wasiomjua Mungu na wale wanaomjua Mungu wote wanapenda fedha, na ndiyo maana fedha ndiyo kigezo cha wokovu. Unanibishia nini? Nipe milioni 20. Nipe milioni 20 ya Kenya, halafu nifanye mkutano wa milioni 20. Nipe milioni 200, nifanye mkutano wa milioni 200. Halafu wewe fanya mkutano wa 300,000 za Kitanzania. Mi nifanye mkutano wa milioni 20 za Kitanzania, wewe fanya mkutano wa 300,000 za Kitanzania. Tuone ni nani atakuwa mtumishi mkubwa na ni nani ambaye atakuwa amefanikiwa katika hali ya utumishi na kiroho, na ni nani ambaye atakuwa na kanisa kubwa kati ya mimi na wewe. Maana ndivyo vigezo wanavyovitumia. Lakini nataka nitoe tahadhari sana kwamba Biblia imesema, na Mungu anaposema ana maana. Msiwe watu wa tabia ya kupenda fedha. Mungu hapimi kanisa kama mwanadamu anavyolipima. Kwa hiyo nina wasiwasi kwamba majengo makubwa yamekusanya watu wengi, lakini sio kanisa analolitaka Kristo. Majengo makubwa ya thamani yaliyojengwa kwa fedha nyingi yamekusanya watu, lakini sio kanisa la Kristo. Na ndiyo maana mpaka sasa nasisitiza kwamba injili bado haijahubiriwa. Kinachohubiriwa ni mafunzo ya mafanikio na taratibu za kufanikiwa. Kufanikiwa katika mwili, sio kiroho. Kununua gari sio mafanikio ya kiroho. Hata wapagani wasiomjua Yesu, hata wale wauza gongo, hata wadangaji, hata wafilaji wana mali nyingi sana, wamefanikiwa maisha yao ya duniani sana, lakini hawamjui Kristo. Kwa hiyo hatuwezi kulipima kanisa kwa kuangalia viwango vya mtu na pesa alizo nazo, kwamba mtu akiwa na pesa nyingi huyo ndio mtumishi wa Mungu, mtu akifanikiwa sana huyo ndio mtumishi wa Mungu. Na hatuwezi kuishi tukihubiri mafanikio ya duniani. Oh, pokea muujiza wa gari, pokea, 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 pokea. Ndiyo, lazima tupokee baraka za Bwana, lakini kwanza ni injili. Injili ya kuokoa moyo wa mwanadamu, injili ya kumhamisha mtu kutoka katika dhambi, Injili ya kumvua mtu utu wake wa kale uliokuwa ndani ya ufisadi na kila namna ya uchafu wa dhambi na kumweka katika hali iliyo nzuri, na mafanikio yatakuja, na hata yasipokuja bado tutakuwa tumefanikiwa katika mafanikio kamili ya kiroho. Asante. Naitwa Apostle Paul Mali. Usikose kusubscribe, kulike na kushare. Share ili huu ujumbe ufikie watu wengi na hata wale ambao hawajafahamu mambo haya. Maana wapo watu wengi siku hizi wanaenda kanisani kutafuta mafanikio, sio kumtafuta Yesu, kutafuta mafanikio. Na hapa ndipo kanisa limefeli. Sauti ya Mungu inazungumza. Amen.